Miaka miwili iliyopita kule Maybrook, mwalimu mmoja aliyeitwa Justine aliingia darasani kwake na kukuta kukiwa tupu isipokuwa mwanafunzi mmoja tu, Alex Lilly. Usiku uliotangulia, saa 17:17 za usiku, wanafunzi wengine 17 wa Justine walitoka nje ya nyumba zao na kutoweka gizani, huku wakikimbia huku mikono yao ikiwa imekunjuliwa mbele. Mifumo ya usalama ilihamasishwa, hivyo kulikuwa na video nyingi zilizowaonyesha wakitoroka, lakini hakukuwa na dalili yoyote ya mteka nyara. Polisi walizungumza na Alex na Justine mara nyingi kwa maswali ya kila aina, lakini hakuna hata mmoja wao aliyejua lolote. Kwa mwezi uliofuata, shule ilifungwa kwa ajili ya uchunguzi. Misako kadhaa katika eneo hilo ilifanyika bila mafanikio. Wakati ulipofika wa kufungua shule tena, mji ulikusanyika kwa ajili ya mkutano ulioongozwa na mwalimu mkuu Marcus. Karibu kila mtu alimlaumu Justine kwa kutoweka huko, wakidai kuwa alifanya jambo lililowafanya watoto hao waondoke. Justine anajaribu kuwaeleza wazazi kuwa aliwapenda watoto wale, lakini wao wanaendelea kumtukana. Marcus anajaribu kumlinda na wazazi wanamuita kuwa yeye ni mshiriki wa uhalifu huo. Mpelelezi inabidi amsindikize Justine nje ya jengo hilo ili kumlinda na ghadhabu za wazazi. Baadaye Justine anaenda dukani kununua pombe, kwani amekuwa akinywa sana baada ya tukio hilo. Ghafla anapokea simu kutoka kwa namba isiyojulikana na kusikia sauti ikimtishia, hivyo anakata simu hiyo mara moja. Justine anapoondoka, mteja mmoja wa dawa za kulevya anayeitwa James anamuomba chenji, lakini Justine anampuuza. Baadaye akiwa nyumbani, anasikia kengele ya mlango ikilia, lakini anaogopa kufungua. Anakagua kwenye tundu la mlango na dirishani, lakini hamuoni mtu. Kisha mtu anagonga mlango, hivyo Justine anaamua kwenda nje na kukuta neno witch, mchawi, limepakwa rangi kwenye gari lake. Asubuhi, Justine anajaribu kuosha maandishi hayo bila mafanikio, hivyo inabidi aendeshe gari kuelekea shuleni likiwa katika hali hiyo. Marcus amemsimamisha kazi kwa muda na kumshauri afanye jambo kuhusu afya yake ya akili. Alex tayari ameshahamishiwa darasa lingine na anaendelea vizuri. Justine anataka kuzungumza naye, lakini Marcus anamkataza akisema kuwa Justine ana tabia ya kuvuka mipaka ya kikazi. Anatoa mifano kama vile kumkumbatia mtoto anayelia na kumpeleka mtoto nyumbani kwa gari baada ya kukosa basi. Justine akiwa mchanganyikiwa anarudi kwenye gari lake na kupata msukosuko wa kihisia. Baadaye Justine anatoa taarifa katika kituo cha polisi kuhusu uharibifu wa gari lake na simu za vitisho. Aliyekuwa mpenzi wake Paul anapita na wanakutana kwa muda wenye mshike mshike na aibu. Usiku huo Paul na Justine wanakutana kwenye baa na Paul anaonyesha wasiwasi juu ya hali ya Justine, lakini Justine anamhakikishia kuwa anaweza kujitunza mwenyewe. Paul pia anamweleza kuwa yeye na mke wake hawako pamoja tena. Wanaishia kwenda nyumbani kwa Justine na kushiriki tendo la ndoa. Asubuhi, Justine anampeleka Paul nyumbani kwake na kumwambia kuwa polisi hawafanyi kazi kwa bidii kwenye kesi hiyo. Baadaye Justine anasimama shuleni na kusubiri basi la kuwapeleka watoto nyumbani.
Alex anaposhushwa, Justine anamfuata mpaka nyumbani kwao. Justine anapiga kengele na kugonga mlango, lakini hakuna anayejibu. Madirisha yote yamefunikwa kwa magazeti, hivyo Justine akiwa na wasiwasi, anafungua uzio na kuelekea uwanja wa nyuma. Moja ya madirisha lina nafasi ndogo kati ya magazeti inayomruhusu kuchungulia ndani, na anashtuka anapoona watu wawili. Anarudi nyuma na kujikwaa kwenye baadhi ya vitu, lakini kelele hiyo haimvutii mtu yoyote. Justine anachungulia tena ndani na kugundua kuwa wazazi wa Alex wameketi kwenye kochi wakiwa wametulia tuli bila kutingishika. Justine anampigia simu Marcus kumweleza jambo hili, lakini Marcus anamfokea kwa kumvizia Alex. Akiwa katika duka la vyakula, ghafla Justine anashambuliwa na mke wa Paul, Donna, ambaye anajua kuwa Justine alikuwa na Paul usiku uliopita. Justine anajaribu kueleza kuwa Paul alisema hana mke, lakini Donna anamuita mwongo huku akimimina chupa ya pombe juu yake. Karani wa duka inabidi amvute Donna na kumwondoa. Usiku huo, Justine anaota ndoto akiwa amerudi shuleni. Anapoingia darasani kwake, watoto wote wameinamisha nyuso zao kwenye madawati. Ghafla, Alex anainua uso wake na kuonyesha kuwa amepaka makeup ya mchekeshaji wa sarakasi, clown. Anapocheka kwa namna ya kutisha, Justine anazinduka kusikika kelele ngeni ndani ya nyumba, lakini anapoangalia nje haoni kitu, hivyo analala tena, lakini anapiga kelele anapomuona mwanamke wa kutisha mwenye nywele nyekundu akiwa darini, ceiling. Katika sekunde moja tu, mwanamke huyo anatoweka. Siku iliyofuata, Justine anamsubiri Alex arudi nyumbani kutoka shuleni. Anamuuliza kama yuko sawa na Alex anajibu kuwa yuko sawa kabla ya kuondoka. Justine anapojaribu kumfuata, Alex anamfokea na kukimbilia nyumbani kwao.
Justine anaendelea kupiga kengele na kugonga mlango, lakini hakuna anayejibu. Baadaye anashinda kutwa nzima kwenye gari lake akisubiri mtu atoke nje na anaishia kusinzia. Jioni hatimaye mtu anatoka ndani ya nyumba na kuingia kwenye gari ili kukata kishungi cha nywele za Justine. Wakati huo huo, Archer amekuwa akiteseka na msongo mkubwa wa mawazo tangu mwanawe atoweke na anaendelea kutazama video za kamera za usalama. Akiwa kazini, amekuwa akipoteza umakini na kufanya makosa ya kimsingi. Mara nyingi huenda kituo cha polisi kuomba taarifa mpya, na Captain Loach inabidi amweleze kuwa hakuna dalili zozote mpya. Archer anadhani Justine anajua kitu, lakini Loach anasisitiza kuwa hakuna sababu ya kuamini kuwa anahusika. Wakati wa mkutano wa shule, Archer ni mmoja wa wazazi waliomtukana Justine kwanza na ndiye aliyeharibu gari lake. Msongo wa mawazo ni mbaya kiasi kwamba Archer anaanza kulala kwenye chumba cha mwanawe. Usiku moja anashtuka kutoka usingizini na anapotoka kitandani anajiona yeye mwenyewe akiwa amelala, jambo linalomaanisha kuwa hiyo ni ndoto. Anasikia kelele na kuifuata. Kisha anakuta mlango wa mbele ukifunguka wenyewe. Archer anakimbia nje na kumuona mwanawe akikimbia, hivyo anajaribu kumfuata, lakini baada ya kutembea kwenye vichaka anajikuta amerudi tena nyumbani. Mwanawe anapoingia ndani, silaha kubwa inaonekana juu ya nyumba ikiwa na namba 217. Archer anarudi chumbani na kulia anapomkuta mwanawe amelala kitandani. Anapoomba msamaha kwa kutokuwa baba mwenye upendo zaidi, uso wa mwanawe huyo unabadilika kuwa mwanamke wa kutisha mwenye nywele nyekundu na Archer anazinduka. Asubuhi, Archer anaona mnara msituni na
Archer anapata wazo fulani. Anachukua ramani na kuchora mstari unaounganisha nyumba yake na upande ambao Alex alielekea akikimbia. Kisha anatembelea nyumba nyingine za watoto waliopotea na kuomba kuona video zao za usalama. Mzazi wa kwanza anakataa, lakini anayefuata anakubali. Archer anaandika upande ambao mtoto huyo alielekea na kuuwekea alama kwenye ramani kwa mstari mwingine. Anadhani kuwa sehemu ambapo mistari hiyo inakutana ndiyo jibu. Akiwa njiani kuelekea sehemu hiyo, Archer anamwona Justin kwenye kituo cha mafuta na kusimama ili amfokee. Wakati huo huo, Justin anamwona Marcus akikimbia huku uso wake ukiwa na damu na mikono yake ikiwa imekunjuliwa mbele kama wale watoto. Ghafla, Marcus anamvamia Justin na kumwangusha chini akijaribu kumkaba koo. Hivyo Archer anajaribu kumvuta ili amuondoe, lakini Marcus anamwangusha chini Archer. Hilo linampa Justin upasiti wa kukimbia na kujificha ndani ya duka. Marcus anajaribu kumfuata, hivyo Archer mpiga teke, lakini Marcus anamvamia na kuanza kumkaba yeye pia. Tukirudi nyuma siku chache, Paul yuko doria na anamwona James akizunguka zunguka kwa mashaka, hivyo anamfuata. Anamkuta akijaribu kuvunja nyumba na kumfokea, jambo linalomfanya James akimbie. Kufukuzana kunaanza. Mwanzoni Paul anamfuata James kwa gari, lakini mwishowe barabara inakuwa nyembamba kwa ajili ya gari na inabidi aendelee kwa miguu. Paul anamwangusha James chini na kumfunga pingu, huku James akijieleza kuwa alikuwa akivunja nyumba yake mwenyewe kwa sababu alipoteza funguo. Wakati Paul anapekua mifuko ya James, anajichoma kidole kwa bahati mbaya na sindano iliyotumika, hivyo anampiga James kwa hasira kama kisasi. Anakimbilia kwenye gari kuchukua sanduku la huduma ya kwanza na kugundua kuwa kamera ya gari lake, dashcam, imerekodi kila kitu. Paul akiwa amekata tamaa, anamwachia James na kumwambia kuwa sasa wameshafutana deni, lakini pia anamwambia aondoke mjini. Baadaye kituoni, Loach anamwambia Paul kuwa mambo yatakuwa sawa mradi tu James asitoe taarifa ya tukio hilo. Usiku huo, Paul anaenda kwenye miadi yake na Justin. Anaporudi nyumbani asubuhi, anagundua kuwa Donna alifika mapema kuliko alivyotegemea, na tabia yake ya kigugumizi inamsaidia Donna kugisia haraka kile alichokifanya. Baadaye kazini, Paul anamwona James akiwa nje ya kituo cha polisi, hivyo anamfokea. James anakimbia mara moja na Paul anamfuata kwa gari lake baada ya kuchomoa kamera ya gari. Tukirudi nyuma tena, inaonyeshwa jinsi James alivyokuwa mteja wa dawa za kulevya anayeishi kwenye hema msituni. Anapoishiwa na dawa, anaenda mjini kutafuta magari hayajafungwa na kuiba kitu chochote anachokuta ndani, kisha anauza chochote anachopata kwa fedha kidogo. Paul anapomuona, James alikuwa akijaribu kuvunja nyumba ili aibe kama vile polisi alivyodhani. Baadaye James anaona kuwa nyumba ya kina Lily midirisha yake imefunikwa na upepo umepeperusha barua zao kwa sababu hakuna aliyepokea, hivyo anadhani kuwa mahali pale ni utupu. Anapanda ukuta kuifikia dirisha na kuingia ndani ya chumba kilichojaa samani. Kwenye sebule, James anashtuka kuwakuta wazazi wa Alex wakiwa wameketi kwenye kochi wakiwa na makavu kwenye nyuso zao. Hakuna hata mmoja anayetingishika hata wakati James anawakaribia sana, hivyo anaendelea tu kuiba vitu. Kuna kelele gorofani ambayo James anaamua kuiugua. Baada ya kuchukua kila anachoweza, James anajiandaa kuondoka, lakini anasikia sauti ikitokea sehemu ya chini ya nyumba, basement. Anaingia Na kushtuka kuwakuta watoto wote waliopotea wakiwa wamesimama tili, wanageuka wote kwa muda mmoja, na James akiwa na hofu anakimbia haraka rudi juu. Baada ya kusogeza baadhi ya samani ili kuziba mlango, wazazi wa Alex wanasimama na kuanza kumfukuza.
Hivyo James anaanza kukimbia tena na kuondoka kwenye ile nyumba. Wakati akiuza vitu alivyoiba kwenye duka la rehani, James anaona tangazo kuwa kuna zawadi kubwa kwa yeyote atakayetoa taarifa kuhusu watoto waliopotea. Baada ya kutumia pesa hizo kununua dawa zake za kulevya, James anapiga simu polisi kuwaambia watoto walipo. Polisi yule ana mashaka, hivyo anamwambia aje kituoni ili wazungumze. Wakati James anakaribia kuingia kituoni, Paul anamuona na kumfokea. Hivyo James anakimbia na kwenda kujificha msituni. Anashtuka kumkuta yule mwanamke mwenye nywele nyekundu akimpepelea mkono, na James anakimbilia kujificha kwenye hema lake. Muda mfupi baadaye, kivuli kinaonekana nje ya hema, hivyo James anakishambulia kwa sindano zake. Inatokea kuwa ni Paul ambaye anamvuta James nje ya hema na kumwelekezea bunduki. James anajiokoa kwa kupiga kelele kuwa anajua watoto walipo. Wakifuata maelekezo ya James, Paul anafika kwenye nyumba ya akina Lily. Akiwa kwenye gari, James anatazama kwa mshtuko jinsi Paul anavyopiga kengele na mtu anafungua mlango na kumuingiza ndani. Saa kadhaa zinapita na haikuwa mpaka giza lilipoingia ambapo Paul anatoka nje. Anakimbilia kwenye gari akiwa kama amepagawa na kumvuta James nje huku akinguruma kama mnyama. James anapiga kelele kuomba msaada, lakini hakuna anayemsikia kabla ya kuvutwa ndani ya nyumba. Tukirudi nyuma tena, Marcus yuko sokoni anapopokea simu kutoka kwa Justine akimweleza kile alichokiona. Marcus anaahidi kuzungumza na wazazi wa Alex ili kuchunguza. Hata hivyo, siku ya mkutano huo anayetokea ni yule mwanamke mwenye nywele nyekundu. Huyu ni shangazi yake Alex anayeitwa Gladys, ambaye anasema kuwa wazazi wa Alex ni wagonjwa na hawawezi kutoka nje. Marcus anaeleza kuwa kumekuwa na malalamiko kuhusu hali ya Alex na ni wajibu wake kuzungumza na walezi wa kisheria wa mtoto huyo, hivyo itabidi aitembelee nyumba hiyo au apigie simu mamlaka. Siku iliyofuata, Gladys anafika nyumbani kwa Marcus. Anapoomba maji, anadai yatiwe kwenye bakuli. Gladys anataka kujua kama Marcus amewasiliana na mamlaka, na baada ya Marcus kusema hapana, Gladys anatoa utepe aliyouiba ofisini kwa Marcus na kuuzungushia kwenye tawi la mti la ajabu ambalo analipaka damu yake mwenyewe. Wakati mume wa Marcus, Terry, anaposogea karibu akiwa na kitambaa kwa ajili ya kidonda chake, Gladys anamkata kishungi cha nywele zake. Marcus ananyakua simu ili apige simu polisi, lakini Gladys anapiga kengele. Hilo linamfanya Marcus apagawe na kuangusha simu. Wakati mwili wake unapoanza kutetemeka, Gladys anazungushia zile nywele za Terry pia kwenye kile kiti kabla ya kukivunja. Ghafla, Marcus anamrukia Terry na kuanza kumkaba huku akitapika majimaji ya ajabu meusi usoni pake. Kisha anampiga Terry vichwa vya mfululizo usoni na kumuua. Marcus haachi mpaka Gladys anapotupa kile kiti kwenye bakuli. Baada ya kuosha lile tawi, Gladys anaondoa nywele za Terry na kuzungushia nywele za Justine kabla ya kukivunja tena. Hali hii inamfanya Marcus kuanza safari ya kwenda kumuua Justine. Kwenye kituo cha mafuta, mapambano yanatokea. Baada ya kumwangusha Archer, Marcus anakimbilia ndani ya duka kumfuata Justine. Justine anajaribu kujificha kwenye chumba cha wafanyikazi, lakini kimefungwa, hivyo Marcus anamweka kona. Wakati huo, Archer anamvamia Marcus na kumsukumia kwenye fridge, na Justine anatumia nafasi hiyo kukimbilia kwenye gari lake. Marcus anamfuata na kuvunja dirisha kabla Justine hajafanikiwa kuondoka kwa kasi, na Marcus anaanza kulikimbilia lile gari. Punde si mdao, Archer naye anatoka nje na kujiunga kwenye msaka huo. Anaendesha gari barabarani, lakini inabidi asimame.
Analigonga gari lingine likimgonga na kumvunja-vunja Marcus. Dereva wa gari hilo anapiga kelele kwa hofu anapoona kichwa cha Marcus kimesambaratika barabarani kote. Baadaye hospitalini, Archer anawaeleza polisi kila kitu. Wakati akiondoka, anamkuta Justine akimsubiri ili amshukuru kwa kuokoa maisha yake. Baada ya yote yaliyotokea, Archer haamini tena kuwa Justine ana hatia. Anamueleza kuwa Marcus alikuwa akikimbia kuelekea upande ule ule watoto walikoelekea na anamuonyesha ile ramani. Justine anatambua mara moja kuwa sehemu iliyowekwa alama ni nyumba ya kina Alex. Mabadiliko mengine ya muda yanaonyesha maisha ya Alex kabla ya kutoweka kwa watoto. Yeye ni mtoto mwenye aibu sana na mpweke, na wanafunzi wenzake humnyanyasa kila wakati kwa kuwa mgeni. Wazazi wake ni wanandoa wenye furaha na upendo ambao siku moja wanamfahamisha kuwa shangazi yake Gladys atakuja kukaa nao kwa sababu ni mgonjwa. Gladys anawasili katikati ya usiku. Asubuhi, Alex anachungulia chumbani kwa Gladys na kuona wigi nyekundu na mti mdogo wenye matawi ya ajabu. Akiwa kitandani, Gladys anamtazama Tazama, hivyo Alex anafunga mlango haraka. Baada ya shule, Alex anasubiri kuchukuliwa, lakini hakuna anayetokea. Hivyo inabidi atembee kurudi nyumbani. Kwenye selevu anawakuta wazazi wake wameketi mezani kana kwamba wamepagawa. Wanazungumza naye maneno machache, lakini sauti zao ni za baridi na kama mashine. Kisha Gladys anayeonekana mwenye afya anamkaribisha nyumbani na kumwambia kuwa wazazi wake wako sawa. Alex akiwa na hofu anamkataza Gladys kumgusa na kumnyunyizia baba yake maji usoni, lakini baba yake anayapangusa tu bila hisia. Gladys anamfokea na kumtuma chumbani kwake bila chakula cha jioni. Asubuhi iliyofuata, Alex anawakuta wote mezani. Wazazi wake wana macho mekundu na hawasogei. Gladys anamwambia Alex asimwambie mtu yoyote shuleni kuwa yuko pale au kwamba wazazi wake wanapumzika. Kama tishio, anavunja tawi juu ya bakuli la maji na kuwalazimisha wazazi wake washike uma. Wanaanza kujichomachoma nyuso zao mfululizo na Alex hawezi kuwazuia. Wanatulia tu pale Gladys anapotupa lile tawi ndani ya bakuli. Anamkumbusha Alex asiseme lolote, akimtishia kufanya mambo mabaya zaidi ikiwa atatoa siri. Siku iliyofuata, Alex anagundua kuwa Gladys ametupa samani zake zote chumbani kwa wazazi wake na sasa anakaa safakani akifanya matambiko yake. Inabidi Alex apashe hoto supu na kuwalisha wazazi wake. Kwa siku chache zilizofuata, Alex anarudia utaratibu huo huo. Anaenda shule, ananunua mahitaji ya chakula baada ya shule na kuilisha familia yake. Usiku mmoja, Alex anamsikia Gladys akimuita na anaenda chumbani kwake na kumkuta akiwa dhaifu sana, akitapika kwenye chundu. Gladys anaeleza kuwa ni mgonjwa sana na wazazi wake Alex walikuwa wanamfanya apate nafuu, lakini hilo halifanyi kazi tena. Ili kumsaidia, anahitaji Alex amletee kitu cha kila mwanafunzi mwenzake. Asubuhi iliyofuata, wakati watoto wote wakiwa kwenye somo la michezo, Alex anaingia darasani kwa siri na kuchukua vitambulisho vya majina, name tags, kwenye masanduku ya wanafunzi. Justine anamkuta punde sindasi, hivyo Alex anajifanya kuwa alisahau kitu tu. Justine akiwa na wasiwasi, anabaini kuwa Alex amekuwa mkimya zaidi kuliko kawaida na anajitolea kumsikiliza, lakini Alex anaapa kuwa yuko sawa. Baadaye nyumbani, Alex anaacha vitambulisho vile mlangoni kwa Gladys. Katikati ya usiku anazinduka anaposikia kelele. Anaenda chini na kumkuta Gladys akivunja vitambulisho vile na kuvitupa kwenye bakuli. Anavitemea tati na kutupa kiberiti kabla ya kupiga kengele. Wakati huo huo, wanafunzi wote wa Alex wanakimbia kutoka kwenye nyumba zao na kuingia kwenye nyumba ya kina Alex. Wakati uchunguzi unapoanza,
Gladys anampaka baba yake makeup usoni. Wakati wa mahojiano, anawaambia polisi kuwa baba huyo alipata kiharusi na hawezi kuzungumza, hivyo yeye Gladys ndiye anayeitunza familia hiyo. Akijua kuwa polisi wangeipekua nyumba hiyo, Gladys anamlazimisha Alex aisafishe na kuondoa magazeti kwenye madirisha. Kisha anakata nywele za watoto kwa ajili ya uchawi wa kuwafanya wajifiche msituni kwa muda. Baada ya hapo, Alex anapaswa kuwalisha watoto hao pamoja na wazazi wake. Siku moja anarudi nyumbani baada ya shule na kuona gari la polisi nje. Anapoingia ndani, anawakuta Paul na James wakiwa wamesimama katikati ya chumba. Anakimbilia gorofani kujificha, lakini anazuiwa na Gladys ambaye anamtangazia kuwa wanaondoka mjini siku inayofuata. Pia anamwambia asivuke mstari wa chumvi uliopo mlangoni pake ambao unalindwa na wazazi wake. Dakika chache baadaye, Justine na Archer wanapaki nje ya nyumba hiyo. Wanaona mlango ukifunguka na Paul akitoka nje. Anawapepea mkono kabla ya kurudi ndani. Wawili hao wanaamua kumfuata, jambo ambalo linaonekana na Alex akiwa dirishani. Kwenye sebule, Paul anafanya ishara nyingine na Justine anasogea karibu, akijikwaa na kanyaga ule mstari wa chumvi bila kukusudia. Ghafla, James anamvamia Archer ambaye anaanza kumpiga sana, lakini James hahisi maumivu yoyote. Paul anamfuata Justine mpaka jikoni ambapo Justine anamtupia kikaango usoni. Mwanamume huyo hashtuki na anaruka juu ya meza ili kumshika Justine. Justine ananyakua kifaa cha kumenyea viazi na kumkata ngozi ya uso, jambo ambalo pia halimuumizi, hivyo anaendelea kumkaba koo. Gorofani, Alex anapuuza kelele zote na kuvuka ule mstari wa chumvi, jambo linalowafanya wazazi wake wazinduke na kuanza kumkimbiza. Alex anakimbilia chumbani kwake na kufunga mlango, hivyo wazazi wake wanaanza kupiga mlango wa mbao. Wanapofanikiwa kuingia, Alex anakimbilia bafuni kupitia mlango wa ndani, kisha anatorokea upande wa pili. Baadaye anakimbia na kujificha ndani ya chumba cha kulala cha Gladys. Anasikia wazazi wake wakivunja mlango huu pia, hivyo ananyakua haraka tawi la mti na kujificha bafuni. Alex anachukua kiasi cha damu yake na kuipaka kwenye lile tawi. Wakati huo huo, Archer anaendelea kumpiga na kumpiga teke James ambaye anaendelea kuzinduka na kumshambulia. Hatimaye James anafanikiwa kumwangusha Archer kupitia mlango wa sehemu ya chini Ya nyumba, basement, na kuwafunua watoto wote waliokuwa wamejificha. Justine anafanikiwa kuinyakua bunduki ya Paul na kumpiga risasi ya shingo, lakini bado anabaki amesimama huku majimaji meusi yakitoka kwenye tundu la risasi. Hilo linamfanya Justine akose chaguo lingine zaidi ya kumpiga Paul risasi ya kichwa. Kisha anakimbilia sehemu ya chini na kumpiga risasi James pia. Archer akiwa amekata tamaa, anaanza kuwaangalia watoto wote akimtafuta mwanawe. Ghafla anashtukwa na Gladys ambaye anamrarua na kumvua mkufu wa shingoni mwake. Sekunde chache baadaye, Archer anamshtukiza Justine kwa nyuma na kuanza kumkaba huku Gladys akiwatazama. Wakati huo huo, Alex anachukua nywele kutoka kwenye wigi la Gladys na kuzizungushia kwenye lile tawi kabla ya kulivunja. Ghafla, watoto wanakimbia kutoka ghorofa ya chini na kumvamia Gladys ambaye anakimbia haraka kutoka nje ya nyumba. Wakati watoto wakiruka kupitia madirishani, Gladys anakimbia kupitia nyumba za majirani. Hivyo watoto hao wanavunja madirisha na milango yao. Majirani wote wanatazama kwa mshtuko wakati Gladys akimbia mtaani huku kundi la watoto likimfuata, wakipanda ua na kuvunja vioo vyovyote vinavyowazuia. Hatimaye, msichana mmoja anafanikiwa kumwangusha Gladys chini na watoto wote wanamvamia na kumuua kwa kumrarua rarua mwili wake. Kifo cha Gladys kinasababisha Archer na wazazi wa Alex kuzinduka kutoka kwenye ule uchawi. Justine anaenda gorofani na kumkuta Alex akiwa amewakumbatia wazazi wake. Archer anafuata njia ya uharibifu na hatimaye kuungana na mwanawe. Baada ya tukio hilo, wazazi wa Alex wanapelekwa kwenye kituo cha matibabu ya akili na Alex anaenda kuishi na shangazi mwingine mwenye upendo. Watoto wengine wanaungana na familia zao, ingawa inawachukua muda mrefu kabla ya kuanza kuzungumza tena. Hakikisha una subscribe ili uweze kutazama video kama hizi kwenye chaneli yako pendwa EPPO Swahili Movies. Asante kwa kutazama.